Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Ninakusalimu kupitia jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, mtu wa Mungu, na imempendeza Mungu siku ya leo niweze kukuletea ujumbe mahususi kabisa, ujumbe maalum ambao ninaamini kabisa kwamba ni ujumbe ambao utakubariki na utaendelea kuongeza imani yako na kiwango cha kuendelea kumjua Mungu, lakini zaidi ya yote na kiwango cha kuendelea kumtumikia Mungu kwako kitaongezeka. Na haya yote tunaweza kuyapata ikiwa tutakaa ndani ya neno na kujifunza na kujua kwamba neno linataka nini. Ikiwa tutakaa ndani ya neno na kujifunza, nina hakika kabisa hatuwezi kubaki vile tulivyo. Hakika ni kwamba viwango vyetu na ufahamu wetu utafunguliwa na kiwango cha kumjua Mungu kitaongezeka. Nikushirikishe somo hili ambalo nimekuandalia siku hii ya leo na nimepata kibali cha kuweza kusema na wewe. Somo linasema ya kwamba YAJUE MAMBO 7 ambayo shetani ameyapenyeza ndani ya kanisa la leo. YAJUE mambo 7 ambayo shetani ameyapenyeza ndani ya kanisa la leo. Na nitazungumza mambo 7, lakini haimaanishi kwamba yako mambo 7. Inawezekana kuna mambo zaidi ya 7, lakini kwa somo hili la leo nitapenda niangazie mambo haya 7 ambayo ninaamini tukijifunza kwa pamoja tunaweza kujua na kuelewa kwamba shetani ameingiza mambo gani ndani ya kanisa na kanisa linatakiwa kufanya nini, na wewe mtu wa Mungu unatakiwa kufanya nini. Bwana Yesu apewe sifa. YAJUE mambo 7 ambayo shetani ameyapenyeza ndani ya kanisa la leo. Na twende tukasome neno la Mungu kutoka katika kile kitabu cha Wakorinto ile sura ya 2 na mstari wa 11 na mstari wa 14, na tukipata nafasi tutasoma na mistari mingine. Mstari wa Korinto wa pili sura ya 11 mstari wa 11 na wa 14. Biblia inasemaje? Okay, kabla sijaenda mstari wa 11 na wa 14, hebu tuanzie huu mstari wa 3. Biblia inasema ya kwamba lakini nachelea kama yule nyoka alivyomdanganya Hawa kwa hila yake, asije akawaharibu fikra zenu, mkauacha unyofu na usafi wa Kristo. Lakini nachelea kama yule nyoka alivyomdanganya Hawa kwa hila yake, asije akawaharibu fikira zenu, mkauacha unyofu na usafi kwa Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Neno hili linajaribu kutueleza na linagusia mambo kadhaa, lakini linamgusia shetani na linamgusia Hawa, lakini linatugusia na sisi. Mwandishi wa kitabu hiki ambacho kimeandikwa na Mtume Paulo alikuwa analionya kanisa kwa habari ya kanisa kuwa macho na kuweza kusimama katika nafasi zao, ili kanisa lisifikie hatua ama muumini asifikie hatua ya kuweza kudanganywa kama vile ambavyo Hawa aliweza kudanganywa na Ibilisi Shetani. Nataka nikueleze tu kitu hiki kwamba ufahamu shetani yupo. Lengo langu sio kumhubiri shetani, lakini kama ninamhubiri Mungu, basi shetani atahubiriwa kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu yupo. Lengo sio kumtukuza shetani, lakini lengo ni kumtukuza Mungu. Ila unapaswa kujua adui yako ni nani, adui yako anafanyeje kazi. Tangu awali shetani amekuwa akifanya kazi kwa ujanja na kwa hila, na Biblia inatueleza ya kwamba katika kitabu hiki imechukua habari za kitabu kile cha mwanzo kabisa katika anguko la mwanadamu lililotokea pale bustani ya Eden baada ya mwanamke kudanganywa na shetani. Sasa Paulo anasema ya kwamba anatuasa, anatuweka wazi, anatuonya kwamba tusije tukadanganywa kama vile ambavyo Hawa alidanganywa kwa hila za adui, na hila hizo zikaharibu fikra zetu na zikatufanya tutoke kwenye nafasi ya kuweza kumwabudu Mungu na kuacha kumwabudu Mungu, na tukaanza kumtumikia shetani kwa ujanja pasipo sisi kujua. Lakini yeye anayefanya hivyo ama Ibilisi shetani mwenyewe anajua anachokifanya. Bwana Yesu apewe sifa. Na shetani tangu mwanzo amefanya kwa hila, kazi zake amefanya kwa hila, amefanya kwa ujanja, na hajidhihirishi kwa namna ya wazi, lakini amekuwa akifanya kazi kwa hila sana. Biblia inasema kwamba ama inamuita shetani kama yule joka wa zamani, ikimweleza kwamba shetani ana uzoefu mwingi na amekuwepo duniani kwa miaka mingi, zaidi ya miaka 3000 amekuwepo hapa duniani. Maana yake baada ya kuumbwa ulimwengu, Biblia inatuonesha ya kwamba baada ya mambo yote kufanyika katika utukufu wake, lakini zamani hizo shetani akaasi na akatupwa duniani baada ya kutokea vita kule mbinguni. Tutaona huko mbele kidogo, tutajaribu kueleza. Na hivyo amekuwepo mamilioni ya miaka, mamilioni ya miaka amekuwepo. Kwa hiyo tunapaswa kuelewa pia kiwango chake cha uzoefu wake wa udanganyifu na uongo alionao ni wa kiwango kikubwa na cha muda mrefu, na ameudanganya ulimwengu kwa muda mrefu. Na niseme hivi, miongoni mwa njia ambayo shetani anaitumia ili kufanya uongo ama ili kuwadanganya wanadamu hata leo ni kuufanya uongo ufanane na ukweli, kutengeneza njia ama kubuni mipango na njia zinazoufanya uongo ukaribiane na ukweli kiasi ambacho kinaweza kuwafanya watu wengi kushindwa kutofautisha baina ya ukweli na uongo. Na wakikaa katika eneo hilo, maana yake ni rahisi kutumika, ni rahisi kuona kwamba wanaabudu, ni rahisi kuona ya kwamba wanamtumikia Mungu, ni rahisi kuona ya kwamba ni watumishi wa Mungu, ni rahisi kuona ya kwamba wanafanya ibada kwa Mungu, lakini kwa hila ambazo shetani amezitumia, maana yake anakuwa amewaweka katika mtego na wanajikuta hatimaye watu wengi sana hawamtumikii Mungu kama ambavyo wamekuwa wakidhani, hawamwabudu Mungu kama ambavyo wamekuwa wakidhani, lakini kumbe wameingia kwenye mtego wa Ibilisi ambao ameutega. Hivyo Biblia inamtambulisha shetani kama mtu mwenye hila, mjanja, kwenye ile Mwanzo sura ya 3 mstari wa 3, anasema ya kwamba lakini anasema hivi kwamba ile sura ya 3 mstari wa kwanza anasema hivi: basi nyoka alikuwa mwelevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliyowafanya Bwana. Hapa hakuzungumziwa nyoka kama nyoka, lakini nyoka anayezungumziwa hapa ni shetani, kwamba alikuwa na uelevu wa kiwango kikubwa, na kwa uelevu wake alimtega mwanadamu kwa hila na hatimaye akaweza kumwangusha. Sehemu nyingine Biblia inasema ya kwamba inamwita shetani kama joka la zamani katika ule Ufunuo sura ya 12 mstari wa 7 na wa 9 inamweleza shetani kama joka la zamani. Na katika ile Yohana 8 mstari wa 44 Biblia inamweleza shetani kama baba wa uongo. Hivyo shetani hutega mitego, hutumia ujanja mwingi, hutumia mipango mingi, hutumia hila nyingi na mikakati mingi ili kuweza kumtega mwanadamu Na kumuingiza katika njia isiyokuwa sahihi na kumtoa kwenye njia ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kumbuka, shetani tunayemzungumza hapa, kwanza alikuwa hapo mbinguni. Naamini unalifahamu hilo. Kile kitabu cha Isaya mstari wa 14, Isaya sura ya 14 mstari wa 13 na wa 14. Biblia inasemaje? Inasema ya kwamba nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya milima ama mlima wa mkutano, katika pande za mwisho za kaskazi. Nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana na yeye aliyo juu. Haya ni maneno ambayo yanaelezwa katika kitabu hiki cha Isaya, ile sura ya 14 ama sura ya 14. Na katika muktadha wa somo la leo nitumie maneno haya kwamba ni maneno ambaye shetani ndiye aliyokuwa ameyasema na mawazo yaliyokuwa moyoni mwake. Kwa hiyo lengo la shetani la kutaka kufanana na Mungu, la kutaka aabudiwe kama Mungu, la kutaka atumikiwe kama Mungu, la kutaka kuwa na utukufu kama Mungu halijawahi kubadilika tangu mwanzo wa kuasi kwake hata leo. Bwana apewe sifa. Hilo wazo halijawahi kubadilika. Sasa huyu shetani Ibilisi mwovu amekuwa na mambo ama amefanya mambo ama ametengeneza mambo ya kimkakati sana, ambayo mambo hayo ameyaingiza kwa siri. Na ninaposema kwa siri unielewe, manake si kwa namna ya wazi, lakini kwa namna ya siri ambayo watu wameshindwa kujua na kuelewa, na mambo hayo yapo kanisani. Kwa hivyo watu wanaendelea siku na siku, wanafanya ibada, lakini kuna mambo ya siri yapo ndani. Siku zinaendelea, watu wanamtumikia Mungu, lakini kuna mambo yako ndani, na mambo hayo yamepandwa kwa makusudi maalum kuwatoa watakatifu na kulitoa kanisa katika msingi na mstari, jambo ambalo litafanya sasa yeye aabudiwe badala ya Mungu, yeye atukuzwe badala ya Mungu. Okay, nisiende mbali sana, hebu nikueleze mambo hayo. Mambo hayo ni yapi? Leo nitakueleza mambo saba kama nilivyosema. Kumbuka kichwa chetu cha somo kinasema YAJUE MAMBO 7 ambayo shetani ameyapenyeza ndani ya kanisa. Na ninavyosema kuyapenyeza, maana yake ametumia mikakati, ametumia mbinu, ametumia njia kuweza kuyaingiza na kuyaweka hapo. Sasa jambo la kwanza ambalo shetani amelipanda na kuliweka ndani ya kanisa, jambo la kwanza kwa siku ya leo linasema, okay. Jambo la kwanza ambalo shetani amelipenyeza kimkakati ndani ya kanisa, jambo la kwanza, kuabudu sanamu. Kuabudu sanamu. Nielewe vizuri mtu wa Mungu. Jambo la kwanza ambalo shetani amelipenyeza ndani ya kanisa ni kuingiza mifumo ya kuabudu, lakini si kumwabudu Mungu, ila kuabudu sanamu. Manake tunaposema sanamu, ninazungumzia katika kile kitabu cha Kutoka ile sura ya 20 nafikiri Biblia inasema nini? Kutoka sura ya 20. Kutoka sura ya 20 mstari wa 4. Biblia inasema kwamba usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilichopo juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu. Bwana apewe sifa. Kwa tunapozungumzia sanamu, ni vitu ambavyo vimetengenezwa na mkono wa mwanadamu, vitu ambavyo vimetengenezwa na mwanadamu. Na vitu hivyo vimewekwa katika madhabahu, vimewekwa katika nyumba za ibada na vimewekwa katika makanisa, na watu wanavitukuza kana kwamba vina utukufu wa Mungu, na watu wanavitukuza kana kwamba ni Mungu, na wanafanya ibada ndani yake, na wanavinyenyekea, na wanahofu, na wanaviheshimu. Sasa huu ni mkakati, si jambo, kwa sababu kama unaona wazi, miongoni mwa mambo ambayo Mungu baada ya kuwatoa wana wa Israeli kutoka kule Misri alipowapa amri 10 kwa mkono wa Musa, amri ya kwanza ilikuwa ni kutokuabudu sanamu. Na unaweza kujiuliza kwa nini ilikuwa ni amri ya kwanza? Kwa sababu ilikuwa desturi ya watu miaka na miaka kuwa na vinyago, kuwa na vitu walivyoweka katika majumba yao na kuviabudu na kuvifanyia ibada. Kwa hiyo Mungu alikuwa anafahamu kwamba mioyo ya watu wa wakati huo na ya mwanadamu kwa muda mrefu imekuwa ikijikita kuabudu kitu kisicho Mungu na vitu visivyokuwa Mungu. Chochote kinachokuja mbele yao wamekuwa kikiabudu. Sikiliza, wako watu ambao wanaabudu vitu mbalimbali, lakini mimi ninazungumzia vitu vilivyowekwa ndani ya makanisa, vitu ambavyo vimefanywa na vipo ndani ya makanisa na watu wanaviabudu. Vitu hivi vinaweza kuwa sanamu za watakatifu, aidha sanamu, wengine wanasema sanamu za Yesu, wengine wanasema sanamu ya Bikira Maria, na kila mmoja kwa namna yake. Lakini nikueleze jambo hili kwamba huo ni mkakati wa siri ambao shetani ameuingiza kwa siri sana na umefanikiwa kuingia ndani ya kanisa. Watu wengi leo wanafanya ibada, wanavisujudia, wanaviabudu, wanavinyenyekea vitu hivyo kana kwamba ni Mungu. Kwa hivyo ninataka uelewe kwamba kwa kufanya hivyo kwa namna moja ama nyingine, ufahamu na kujua ya kwamba huo ni mpango wa shetani wa kuwatoa watu kumwabudu Mungu katika roho na kweli, na wageukie vitu vilivyofanywa kwa mikono ya wanadamu. Katika Biblia kuna visa vingi ambavyo vinaeleza kwamba watu walikuwa wana desturi na tamaduni ya kuabudu vitu vilivyochongwa na kutengenezwa. Kwa hivyo si ajabu leo vitu hivyo vimeingizwa kanisani na watu ambao shetani amewatumia kwa siri na kwa mkakati. Ndugu yangu, ni lazima ukae kwa akili na ufahamu kwamba shetani anafanya kazi kimkakati, anafanya kazi kwa maarifa makubwa. Kwa hivyo hili ni jambo ambalo amewajaza watu wengi kwenye mtego. Watu wengi wanaabudu vitu, watu wengi wanasujudia sanamu, na ukijaribu kuhojiana nao huwezi kupata majibu ya kujitosheleza. Wengine watakwambia kwamba tunajaribu kuifanya imani iwe halisi kwa kuonesha mfano wa vitu hivyo. Lakini hapa Biblia inasema ya kwamba usijifanyie sanamu wala mfano wa kitu chochote. Kwa nini vitu hivyo vifanywe na kuwekwa kanisani? Na neno la Mungu linapinga. Hujawahi kujiuliza? Bwana Yesu apewe sifa. Basi leo ninakueleza na ninakwambia kwamba kuabudu sanamu, sanamu hiyo wewe utajua ndani ya kanisa lako kuna sanamu za namna gani. Zipo sanamu tofauti tofauti kwenye madhehebu na dini tofauti tofauti, lakini mimi nazungumzia hasa katika kanisa yako masanamu ya aina tofauti tofauti, na wewe unaweza ukajua kwamba kule kwenu mnaabudu sanamu la namna gani. Bwana Yesu apewe sifa. Na kumbuka kwamba hatari ya kufanya hivyo, kuabudu sanamu, Kwanza unakuwa unaiasi amri ya Mungu, lakini unaabudu vitu visivyo Mungu, na kwa kufanya hivyo unafanya hatari ya kuabudu jeshi la mbinguni. Yaani jeshi la mbinguni hapa ninazungumzia shetani na malaika zake na vibaraka vyake ambao wameingia kwa siri na wameketi katika nyumba za ibada. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa, mtu wa Mungu. Hebu tujaribu kusoma katika kitabu cha Wafalme wa Pili ile sura ya 17 mstari wa 16, alafu tutaruka kidogo tutasoma mstari wa 41. Wafalme wa Pili 17:16. Biblia inasemaje? Biblia inasema kwamba wakaziacha amri zote za Bwana Mungu wao, wakajifanyizia sanamu za kusubu, yaani ndama mbili, wakafanya na Ashera, wakaliabudu jeshi lote la mbinguni, wakamtumikia Baali. Hawa ni watu wa Mungu na hawa ni watumishi wa Mungu, wana wa Israeli. Lakini ikafika sehemu na ikafika hatua wakaziacha amri za Bwana. Na walipoziacha amri za Bwana, nini walichokifanya? Biblia inatueleza ya kwamba wakajifanyizia sanamu zilizotengenezwa kwa mikono ya wanadamu, sanamu za namna mbalimbali. Wengine walitengeneza ndama, wengine walitengeneza maashera. Na anasema kwa kufanya hivyo wakaliabudu jeshi lote la mbinguni na wakamtumikia Baali. Ule mstari wa 41 tusome mstari wa 41. Biblia inasemaje? Anasema hivi: basi mataifa hawa wakamcha Bwana, wakamcha Bwana, tena wakaziabudu sanamu zao za kuchongwa, na wana wao vile vile, na wana wa wana wao, kama walivyofanya baba zao, wao nao hufanya hivyo hivyo hata leo. Narudia, basi mataifa hawa wakamcha Bwana, tena wakaziabudu sanamu zao za kuchongwa, na wana wao vile vile, na wana wa wana wao, kama walivyofanya baba zao, na wao hufanya hivyo hivyo hata leo. Maanake hao watu walikuwa wanaigiza kumwabudu Mungu, lakini kwa wakati huo huo wanafanya mambo ambayo yanaonesha wamemwacha Bwana. Wametengeneza sanamu na wakarithisha utaratibu huo kizazi hata kizazi. Anasema na wao wakafanya hivyo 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 hata leo. Bwana Yesu apewe sifa. Maanake Biblia inazungumzia hata wakati wa leo kuna watu ambao wamefanya hivyo hivyo kwa kuziabudu sanamu na wamemwacha Mungu. Ni hatari, lakini ashukuriwe Mungu ambaye ametoa neema kwamba tuendelee kujifunza na tuendelee kufahamu na tuendelee kutengeneza. Bwana Yesu apewe sifa. Jambo la pili ambalo nataka nikushirikishe mtumishi wa Mungu, miongoni mwa mambo ambayo shetani ameyapenyeza ndani ya kanisa, jambo la pili, kumwabudu malkia wa mbinguni. Kumwabudu malkia wa mbinguni. Hilo ni jambo la pili, kumwabudu malkia wa mbinguni. Okay, malkia wa mbinguni ni nani? Malkia wa mbinguni ni tamaduni zilizokuwepo za kuabudu miungu, na huyu mungu ama hii miungu ikawa na namna mbalimbali. Sasa huyu ni mungu mke ambaye alikuwepo kwenye tamaduni za mataifa mbalimbali, na watu wa zamani walikuwa wakiendelea kumwabudu na kumtumikia huyu mungu mke, na wengine wakawa wanamuita malkia wa mbinguni, yani mungu mwanamke, ama anajulikana malkia wa mbinguni. Kwa hiyo imekuwapo ama ulikuwa ni utaratibu wa vizazi na vizazi, watu wakimtumikia. Na huyu mungu mke ama malkia wa mbinguni amekuwa na majina mbalimbali kutokana na tamaduni za watu tofauti tofauti. Kule Ugiriki alikuwa anajulikana kama Artemi, mahali pengine alikuwa anajulikana kama Diana. Kwa hiyo amekuwa na lugha tofauti tofauti ama majina tofauti tofauti, lakini ni huyu huyu Malkia wa mbinguni, Malkia wa mbinguni. Tusome kile kitabu cha Matendo, Matendo sura ya 19. Hebu tusome hapo tuone kitu fulani. Matendo sura ya 19 mstari wa 27 tuone. Biblia inasema ya kwamba, tutasoma ule mstari wa 27 ile sura ya 19 Matendo. Biblia inasema ya kwamba si kwamba kazi hii yetu ina hatari ya kudharauliwa tu, bali na hekalu la Mungu mke aliye mkuu Artemi huhesabiwa si kitu na kuondolewa utukufu, ambaye Asia yote pia na ulimwengu wote humwabudu. Hebu sikiliza maneno haya vizuri. Sijui kama unasoma Biblia yako vizuri, mtu wa Mungu. Hebu sikiliza haya maneno. Anasema si kwamba kazi hii yetu ina hatari ya kudharauliwa tu, bali na hekalu la Mungu mke aliye mkuu Artemi kuhesabiwa si kitu na kuondolewa utukufu wake, ambaye Asia yote pia na ulimwengu wote humwabudu. Haya ni maneno ama ni neno la Mungu, na kisa hiki kinatoka katika kisa kile cha Mtume Paulo alipofika katika mji huu wa Efeso na kuanza kuhubiri Injili. Alipokuwa akihubiri Injili, ulitokea mtikisiko mkubwa. Watu wengi waliamini Injili, waliokoka, watu wengi wakageuka. Sasa walipokuwa wanageuka, waliacha tamaduni zile zilizokuwapo za kuabudu miungu, na miongoni mwa miungu iliyokuwa inaabudiwa ni huyu mungu mke au malkia wa mbinguni. Sasa wale watu waliokuwa wanajipatia fedha na kujipatia washirika kwa kuabudiwa miungu hii, walikuwepo watu ambao walikuwa wanatengeneza hizo sanamu, lakini walikuwepo makuhani wa hizo sanamu. Biashara yao ikakoma, wakakosa washirika, na walipokosa washirika wakahamasisha mji ujawe na vurugu ili waweze kumfukuza mtumishi wa Mungu Paulo na kuweza kumfunga ama kumwondoa kabisa, na watu wageuke warudi kule walikokuwa wametoka kuabudu miungu. Ndio hapa wanaeleza hawa ni watu walikuwa wanazungumza sasa kwamba baada ya injili kuhubiriwa wamepata hatari. Hatari walioipata, kwanza, jambo la kwanza, kazi yao imedharauliwa. Walikuwa wanaitwa watumishi, lakini utumishi wao umedharauliwa. Walikuwa wana mahekalu, maana yake wana mashirika, wana washirika, washirika wao wamewakimbia. Lakini si hivyo tu, anasema kwamba na yule Mungu aliyekuwa akipewa heshima, yani ile miungu iliyokuwa ikipewa heshima imedharauliwa pia. Anasema ambayo inaabudiwa Asia pamoja na ulimwenguni kote. Ulimwenguni kote. Biblia inasema ya kwamba huyu Mungu mke amekuwa akiabudiwa. Sasa hii iko hivi. Katika nyakati za leo, shetani ametumia utaratibu na ametumia mbinu na ametumia ujanja kurudisha ibada ya Mungu mke ndani ya kanisa. Na Mungu mke katika nyakati za leo ambaye anazungumzwa hapa, kuna mahali fulani unasikia wanasema Bikira Maria mama wa Mungu. Okay, mimi sipingi kwamba Bikira Mariamu alibarikiwa na alipata neema, lakini ninataka nikueleze hivi, haukuwa utaratibu wa Mungu kwamba Bikira Maria aweze kuabudiwa. Sijui unanielewa. Haikuwa utaratibu wa Mungu kwamba Bikira Maria aweze kuabudiwa. Haikuwa utaratibu wa Mungu kwamba Bikira Maria asimame kama mwombezi. Haikuwa utaratibu wa Mungu Bikira Maria kupewa heshima ya Mungu. Na kuna mahali pengine wanasema mshenga, mama wa Mungu. Ukipitia kwa mama maombi yanajibiwa. Hakuna mahali popote katika Biblia ambapo inaonyesha kwamba Bikira Mariamu Mungu alimpa nafasi ya yeye kuweza kuabudiwa. Sasa hizi ni mbinu, huu ni ujanja ambao adui ameuingiza kwa siri na upo ndani ya kanisa na watu wanaabudu, wanaabudu, wanaabudu siku na siku, siku na siku, wanaabudu. Lakini nataka nikwambie, unamwabudu Malkia wa mbinguni, yule yule aliyokuwa akiabudiwa miaka iliyopita, aliyokuwa akiabudiwa na mataifa miaka iliyopita, ndio huyo unamwabudu leo, ila kwa jina lililobadilishwa. Bwana Yesu apewe sifa. Katika maeneo mengine, huyu Malkia wa mbinguni alikuwa anaitwa Mungu wa uzazi, miungu ya uzazi inayohusika kuwapa watu uzao, na ilikuwa inachorwa ama ina sanamu za namna mbalimbali. Miongoni mwa sanamu zake ilikuwa ni mwanamke mwenye mimba. Hiyo ilikuwa ni miongoni mwa nchi walikuwa wanazitumia, ama mwanamke aliyeshika mtoto, mwanamke aliyebeba mtoto. Ni picha zinazotumiwa na ishara zinazotumiwa, na zilikuwa zikitumiwa kimiaka na miaka na miaka iliyopita. Na hivi hivi ndivyo ambavyo vimeingia ndani ya kanisa na vipo ndani ya kanisa na watu wanafanya ibada. Ndugu yangu, mimi nataka tu ulisome neno na ulielewe. Usiseme mimi nimekwambia, ila mimi ninakileta ama ninaleta ujumbe ule ambao Mungu amenigusa niweze kusema na kanisa lake. Na wewe unayenisikiliza ni kanisa lake. Soma ile Yeremia sura ya 7 mstari wa 18. Yeremia sura ya 7 mstari wa 18. Biblia inasemaje? Yeremia sura ya 7 mstari wa 18, Biblia inasema hivi: watoto huokota kuni na baba zao huwasha moto, na wanawake hukanda unga ili kumfanyizia mikate malkia wa mbinguni na kuwamiminia miungu mingine sadaka za kinywaji, wapate kunikasirisha mimi. Watu wako bize, watu wanashughulika, lakini kumbe wanafanya ibada kwa miungu na wanamkasirisha Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu nikueleze hii, elewa hivi. Biblia inasema katika kile kitabu cha Matendo ile sura ya 4 na dhani na mstari ule wa 12, inasema hivi ya kwamba wala hakuna jina jingine tulilopewa wanadamu litupasalo ama tupasalo kuokolewa kwalo. Hakuna jina jingine. Yaani hapa hakuna jina la Mungu mwingine, hakuna jina la Maria, hakuna jina la Bikira, hakuna jina la nani, ila ni jina la Yesu ndilo ambalo mwanadamu amepewa, na akiweza kuliita hilo jina anaweza kupokea msaada. Bwana apewe sifa. Nisiongee sana, lakini nadhani unaweza kuwa umenielewa. Jambo la tatu, ajenda ambayo shetani amepenyeza ndani ya kanisa kwa siri. Jambo la tatu, kufanya ibada kwa wafu. Kufanya ibada kwa wafu. Bwana Yesu apewe sifa. Kufanya ibada kwa wafu. Ibada za wafu ni desturi za dini nyingi za kipagani ambazo watu waomba wafu wawatendee na kuwajibu maombi yao. Na wengine wamekuwa wakisema hivi kwamba wafu hawa wako mbinguni, kwa hivyo wafu hawa wana nafasi ya kuombwa na kuweza kusogeza maombi ya watu wa kutoka duniani kuyapeleka kwa Mungu. Bwana apewe sifa. Kwa hizi ni tamaduni zilikuwa za kipagani kwa miaka mingi tangu dunia hii inaumbwa. Huu ni utamaduni uliodumu kwa miaka zaidi ya 2000, watu kuabudu wafu.
Ni desturi nyingi. Hata leo ukienda kwenye baadhi ya nchi wanaabudu wafu. Hata kwenye nchi yetu hapa wako watu wengi tu wanafanya ibada za wafu, wanaomba makaburini, wanaomba wafu waweze kuwatendea mambo mbalimbali, na wanapeleka maombi yao kwa wafu. Sasa hii ni ajenda ya kishetani ambayo adui ameipenyeza. Ilikuwa nje ya kanisa na ilikuwa nje ya mifumo ya kanisa, lakini shetani ameweza kuipenyeza ndani ya kanisa na kuileta ili kuwapotosha watu hata leo. Kwa hivyo watu wengi hivi leo wanamwabudu shetani ama wanaabudu wafu, ila wako ndani ya makanisa. Sikiliza, nasikia anasema hivi, Mtume Petro utuombee, Mtume Yohana utuombee. Lakini Yohana amekufa, lakini Yohana hayuko hai, lakini Yohana hana nafasi ya kuwa mwombezi. Ngoja nikwambie kitu hiki. Kwenye Biblia mahali fulani Biblia inasema ya kwamba Mtume Paulo alipoenda mahali fulani akafanya ishara na miujiza mingi. Wale watu walipoona ishara na miujiza mingi wakasema ya kwamba miungu imetushukia, na wale watu wakaanza kuwasujudia wakina Paulo. Lakini sikiliza wakina Paulo walichowaambia wale watu. Wakasema, ndugu zangu, sisi ni watu kama ninyi, msituabudu, ila muabuduni na kumtukuza Mungu aliye mbinguni. Kama walikataa wakiwa hai, wamekufa leo, unaweza kuwatumia kama waombezi? Walikataa wakiwa hai, walikataa kusujudiwa wakiwa hai. Kwa nini leo upeleke maombi yao au maombi yako kwao wakati walikataa wakiwa hai? Ndugu yangu, nataka uelewe jambo hili. Huo sio mpango wa Mungu. Huo ni mpango wa adui ambao wameupenyeza kwa siri, na zilikuwa tamaduni za miungu, tamaduni za wapagani. Sasa ameziingiza ndani ya kanisa leo, na ndio sasa umeambiwa ya kwamba watakatifu wanao uwezo wa kukuombea waombe, na wengine wamekuwa wakisema kwamba watakatifu mbalimbali wamewatokea, na wengine wamekuwa wakishuhudia kwamba wamesema kwamba maombi yao yamejibiwa. Nataka uelewe, Biblia inasema sijaribuni hizo roho, maana hata shetani anaweza kujigeuza kuwa malaika wa nuru na watumishi wake vile vile. Kwa hiyo elewa hili, huu ni utaratibu ambao umeingia kwa siri sana na upo ndani ya kanisa. Watu wanaabudu mitume, watu wanaabudu miungu, watu wanawaabudu wafu na kupeleka maombi yao. Hiyo ni hatari ndugu yangu, hiyo ni hatari. Bwana Yesu apewe sifa. Okay. Jambo la nne ambalo shetani ameliingiza ndani ya kanisa kwa siri, uganga na uaguzi, ama ningesema uganga, uchawi na ulozi. Nielewe hivi, uganga, uchawi na ulozi umeingizwa ndani ya kanisa, ndani ya kanisa upo. Bwana Yesu apewe sifa. Okay, niseme hivi kwamba mbele za Mungu hakuna uaguzi, lakini desturi ya dunia hii tangu zamani watu walikuwa wanapenda kupiga ramli na kuambia ama kuambiwa habari za mambo yao yajayo.
Hapo zamani kidogo hao watu walikuwa wanaitwa wasoma nyota pia na waganga walikuwa wakifanya hivyo, na hata sasa waganga wamekuwa. Lakini ninachokisema ni kwamba uganga umeingizwa ndani ya kanisa. Ndio hivi leo sasa unasikia watu wanaenda kanisani sio kwa ajili ya kumwabudu Mungu, ila wanaenda kanisani wapate kuambiwa habari za mambo yao. Wanaenda kanisani wapate kuaguliwa shida zao, sio kumtafuta Mungu aweze kuleta suluhisho kwenye matatizo yao, ila wanaenda kanisani waweze kuaguliwa mambo yao, waweze kuelezwa mlolongo mbalimbali wa mambo yao, na nani amewaloga, sijui nani amefunga nyota zao, nyota zao zimechukuliwa zimepelekwa wapi. Hawaendi kumwabudu Mungu. Na kuna watumishi wanafanya hivi. Nataka nikueleze, huo sio utaratibu wa Mungu, na huo sio utaratibu wa Mungu. Huo ni utaratibu wa kipepo ambao umeingizwa ndani ya kanisa, na watu wamejivika mavazi ya utumishi na majina ya utumishi, lakini ni waaguzi, waganga na wapunga pepo na wachawi. Nielewe hivyo. Unaweza usinielewe, lakini inawezekana kuna wakati unaweza kuja kunielewa. Leo tuna waganga wengi sana wako kanisani. Ndio unasikia kwamba njoo uambiwe mambo yako, njoo uambiwe mambo yako. Sio njoo umwabudu Mungu, njoo uambiwe mambo yako. Na ukifika pale anakuambia ninaona wewe ni mtu fulani, wewe umetoka sehemu fulani, nyota yako imechukuliwa, nyota yako inatumika. Okay. Alafu sasa anakuambia suluhisho la mambo haya, kwambia chukua kopo ya mafuta. Suluhisho la mambo haya anakuambia chukua kitambaa. Suluhisho la mambo haya anakuambia chukua maji, nenda kanyunyiza. Hajakwambia suluhisho la wewe kurudi mbele za Mungu, wala hawezi kukupa suluhisho la wewe kujitakasa na kuishi maisha matakatifu na kuacha maisha ya dhambi. La, hata kidogo. Okay. Hebu tusome ile Wafalme wa Pili sura ya 17. Wafalme wa Pili 17:17. Biblia inasemaje? Biblia inasema Wafalme wa Pili 17:17, wakawapitisha watoto wao waume na wanawake, waume na wake motoni, wakapiga ramli, wakafanya uchawi, wakajiuza nafsi zao wapate kufanya yaliyo maovu machoni pa Bwana, hata kumkasirisha. Wakapiga ramli, wakafanya uchawi, na kwa kufanya hivyo walijiuza nafsi zao. Nataka nikwambie ndugu yangu, kupiga ramli kanisani ama kupigiwa ramli kanisani ni kujiuza nafsi yako kwa shetani, ni kujipeleka mzima mzima kwa shetani. Usibabaike na mtu ambaye anakwambia ni mtumishi wa Mungu. Biblia inasema ya kwamba ile siku wengi watasema Bwana, Bwana, hautujui sisi. Bwana atasema siwajui. Na sehemu nyingine Biblia inasema ya kwamba shetani ni baba wa uongo, na yeye hujigeuza kujifanya malaika wa nuru. Alafu anasema siuze ama sembuse watumishi wake. Kwa hivyo hata watumishi wa shetani wanaweza kujifanya ni watumishi wa Mungu ili kuweza kuwateka watu na kuwapumbaza watu. Usipokaa makini utatekwa. Kuwa makini. Uganga upo kanisani, uchawi upo kanisani. Kuna mambo mengi yanaendelea, mambo mengi yanaendelea. Sikiliza nikwambie, uganga upo na uchawi upo, lakini hatari na mbaya zaidi vimeingia ndani ya kanisa. Kwa hiyo watu wakiwa wanafikiri ya kwamba wamerudi mbele za Mungu na wanamtumikia Mungu, lakini bahati mbaya na jambo la kusikitisha, Wanapofanya mambo ya namna hiyo, Biblia inasema wanamkasirisha Mungu na wanajiuza nafsi zao kwa shetani. Sikiliza, shetani si mara zote anaweza kaja kwa namna ya wazi, anakuja kwa namna ya siri. Hapitii mlango wa mbele, anapitia mlango wa nyuma. Anakuja akijifanya kama mtumishi, lakini sio mtumishi. Akijifanya kama mambo ya Mungu, kama mambo yenye utukufu wa kimungu, lakini hayana utukufu wa Mungu. Na amewakamata watu. Bwana tusaidie sana. Bwana tusaidie sana. Ndugu yangu, wewe ambaye unanisikiliza, usinisikilize kwa mlengo wa kidini, lakini nisikilize kwa lengo la kuelewa. Ukinisikiliza kwa mlengo wa kidini kwamba anaiponda dini yetu na anaichafua, hutanielewa. Lakini mimi siko kwa ajili ya lengo la kuichafua dini. Mimi niko kwa lengo la kumhubiria mtu wa Kristo ambaye Mungu amemkusudia. Na ikiwa Mungu amekusudia, unaweza kunisikiliza vizuri na kulielewa neno hili. Haya mambo sijataka kuyasema kwa akili zangu, lakini Mungu mwenyewe amenipa neema na kibali cha kuweza kuyasema. Hebu sikiliza. Katika ile Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 16, Biblia inasema ya kwamba ikawa tulipokuwa tukienda mahali pale pa kusali, mahali pa kufanya nini? Pa kusali. Kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo wa uaguzi akatukuta, aliyewapatia bwana zake faida nyingi kwa kuagua. Akamfuata Paulo na sisi akipiga kelele akisema, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, wenye kuwahubiria njia ya wokovu. Sikiliza. Hapa watumishi wa Mungu anasema walikuwa wakienda ibadani. Kwa hiyo haya mambo hayakutokea nje ya kanisa. Anasema walikuwa ndani ibadani, walikuwa mahali pa kusali, walikuwa katika nyumba ya ibada, na katika eneo lile kulikuwepo na mtu mwenye pepo wa uaguzi, na huyu mtu alikuwa amewapatia watu wengi faida. Sikiliza, wako watu wanapata faida, wanataka faida, lakini si kwa ajili ya kumtukuza Mungu. Wanataka faida kwa ajili ya kutukuza maisha yao, kutukuza matumbo yao, lakini sio kumtukuza Mungu. Anasema hao watu walikuwa wakiwapatia bwana zao faida. Huyu mwaguzi alikuwa akifanya uaguzi. Alafu sikiliza, akamfuata Paulo na sisi akapiga kelele. Biblia inasema akisema watu hawa ni watumishi wa Mungu. Unaweza ukajiuliza, ulitegemea kwamba pepo liweze kusema tofauti, lakini lilikuwa linasema hawa watu ni watumishi wa Mungu, hawa watu wamekuja kuwaambia njia ya wokovu. Linazungumza kana kwamba ni Roho wa Mungu anatoa unabii ama anazungumza na kuambia watu habari, lakini unaona jinsi ambavyo lilikuwa limejifunika kivuli ili kuendelea kuwahadaa. Na inawezekana kama watumishi wa Mungu hawa wasingekuwa na Roho wa Mungu, wasingejua ya kwamba hili ni pepo. Lakini Biblia inasema hivyo kwamba Paulo alitambua, akaling'amua, akasema hii sio roho ya Mungu. Alifahamu roho aliyekuwapo ndani yake. Roho Mtakatifu akamjulisha kwamba huyu sio roho wa Mungu. Biblia inasema akamwambia yule pepo, akamwambia yule pepo na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo, mtoke huyu. Akamtoka saa ile ile. Ungeweza kufikiri kwamba mtu yupo kanisani, inawezekana anaongea wakati mwingine mambo ya Mungu, inawezekana anafundisha wakati mwingine neno, anasoma Biblia, na inawezekana wakati mwingine anatabiri na mambo yanakuwa. Alafu Paulo anamwambia hivi ya kwamba pepo, mtoke huko. Elewa hilo jambo kwamba kuna watumishi wa Mungu ama kuna uganga na uchawi na ulozi na mapepo yako ndani ya kanisa, lakini wamejifanya naye amejifanya kuwa watumishi wa Mungu, na watu wengi wamevutwa na kupotea. Ninakuombea kwamba wewe usiwe miongoni mwao. Bwana akusaidie na Bwana akutoe.
Mungu akupe kuona, afungue macho yako ya rohoni na aweze kukuonesha uhalisia, ili usije ukaabudu, na kwa kufanya hivyo, kama ambavyo anasema, wakajiuza nafsi zao wenyewe kwa shetani. Usifanye hivyo, mtu wa Mungu. Bwana apewe sifa. Okay. Jambo la sita, la tano ambayo shetani ametumia na kuingiza kwa siri jambo hilo ili kuwakosesha watu wa Mungu, kuingiza mziki wa kidunia ndani ya kanisa. Kuingiza mziki wa kidunia ndani ya kanisa. Ndugu yangu, mziki ulikuwapo tangu zamani, na muasisi wa mziki ni Mungu mwenyewe. Maana kule mbinguni unasikia kwamba na kuna malaika wanaimba na kuna wazee 24. Alafu sehemu nyingine anasema na sauti za baragumu na sauti za matoazi na vitu vingi. Na hata Daudi alipotengeneza nyumba ya Mungu aliwaweka wana wa Asafu katika eneo la kumsifu Mungu. Mziki umekuwa ukitumika na Mungu kwa kiasi kikubwa tangu zamani. Lakini kumbuka kwamba katika ile Isaya 14 tumeona pale kwamba shetani anasema nami nitafanana naye, kwamba anasema atafanana na aliye juu. Kwa hiyo ieleweke hivi, kuna mziki wa Mungu na kuna mziki wa shetani. Kuna mziki wa Mungu na kuna mziki usio wa kimungu. Sasa mziki wa Mungu ni mziki ambao unamtukuza Mungu na ndani yake kuna roho wa Mungu na unaleta sifa kwa Mungu. Na si hivyo tu, mziki wa kimungu unao uwezo wa kuwatoa watu katika mitego na kuwatoa watu katika mashimo na kuwatoa watu katika vifungo na kuwapa watu ushindi dhidi ya nguvu za mashetani. Mziki una nguvu. Mziki una nguvu. Nielewe kwamba mziki una nguvu. Sasa hapa tunazungumzia mziki wa Mungu una nguvu, lakini hata mziki usio wa kimungu, elewa hili kwamba ni mziki ambao nyuma yake una roho, na roho iliyopo katika mziki usio wa kimungu sio kumtukuza Mungu, sio kumwabudu Mungu, sio kuwafanya watu wamuone Mungu, sio kuwafanya watu wafunguliwe, bali kuwafanya watu wawe na giza mioyoni mwao na wasimuone Mungu. Sasa shetani ameuchafua mziki. Shetani ameuchafua mziki na ametumia mbinu na jitihada na mipango na hila nyingi. Ameuingiza mziki wa kidunia, mziki wa kishetani wenye roho za kishetani ndani ya kanisa. Na watu wamekuwa wakiimba ala mbalimbali, nyimbo mbalimbali, mchezo mbalimbali, lakini wakidhani wanamtukuza Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mziki ambao unapendwa na watu wengi sana, lakini sio mziki wa kimungu. Unaweza usinielewe, lakini hebu tega sikio lako vizuri. Shetani ametumia mziki kupenyeza ajenda zake kwa siri ndani ya kanisa. Ameleta mziki, alafu mziki hauna utukufu wa Mungu. Hebu sikiliza. Mziki, lakini mziki hauna utukufu wa Mungu. Watu wanaimba lakini hawaimbi utukufu wa Mungu. Nasikia watu wanaimba mipasho ndani ya kanisa. Watu wanaimba mipasho ndani ya kanisa. Nasikia mziki fulani unaimbwa ndani ya kanisa na watu wanacheza, alafu najiuliza, hapa niko kanisani ama nipo disco? Alafu sikiliza, mtumishi wa Mungu anakwambia, cheza, cheza, cheza.
Maana hata Daudi alimchezea Mungu ama alicheza mbele za Mungu, hata mavazi yake yakaanguka. Ni sawa, Daudi alicheza, lakini ulikuwa ni mziki gani? Ulikuwa na utukufu gani? Eh? Kulikuwa na utukufu wa Mungu. Kama aliruka juu, kama alicheza, lakini ilikuwa kwa staha. Lengo lake haikuwa ya kwamba kuangusha mavazi. Na kuna mtu mmoja nikamsikia anasema hivi, hebu cheza tu mbele za Mungu. Hujui wachawi wanachezaje wakiwa mbele za Mungu. Mimi nikawaza siku moja nikasema, kwani mimi ni mchawi? Mimi ni mchawi? Wachawi wanachezaje juu ya Mungu wao? Mimi ni mchawi? Okay, wachawi wanachezaje juu ya shetani? Sisi ni wachawi? Shetani ana utaratibu wake na Mungu ana utaratibu wake. Sikiliza, Biblia inasema ya kwamba, sikiliza, anasema hivi ya kwamba na huko mbinguni kuna wazee 24 nao wanaimba mtakatifu, mtakatifu ndiye Bwana wa majeshi. Alafu anasema wanasujudu na kuzivua taji zao. Unaweza kuniambia ile singeli ambayo inaimbwa kanisani unaweza ikafanya uvue taji na useme mtakatifu mtakatifu? Unaweza usinielewe. Ukitazama mziki ambao ulikuwa unaimbwa, mandhari ya mziki uliokuwa unaimbwa miaka ya 80 wa duniani na uliokuwa unapigwa disco, ndio huo ambao unapigwa leo kanisani. Unaweza usinielewe, lakini kama wewe ni mfuatiliaji wa mambo, naomba ufuatilie hilo. Mziki uliokuwa ukipigwa miaka ya 80 disco na uliokuwa ukiimbwa na watu wakisema huu ni mziki wa dunia, mziki wa watu wasiomjua Mungu, ndio mziki ambao unaimbwa leo kanisani, ndio mziki ambao watu wanacheza leo kanisani, ndio mziki ambao leo watu wanapiga kanisani. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, kuwa makini. Mungu sio Mungu wa michanganyo. Mungu sio Mungu wa michanganyo. Sisemi usimsifu Mungu, lakini angalia unamsifu kwa namna gani. Nyimbo zina utukufu wa Mungu. Sikiliza, Biblia inasema kwamba mziki una nguvu ya kuvuta roho njema au roho mbaya. Unaweza usinielewe hiyo kitu, lakini katika ile Samueli wa kwanza, waraka wa kwanza wa Samueli sura ya 16 mstari wa 16, Samueli wa kwanza 16:16, Biblia inasemaje? Inasema hivi kwamba na huyo Sauli roho ya Bwana ilikuwa imemwacha na roho mbaya ikamjilia. Biblia inasema ya kwamba washauri wa Sauli wakamwambia hivi, tukuletee kijana hapa, atakuwa akipiga ala za muziki, alafu atakuwa atakapopiga hiyo ala za muziki, hiyo roho mbaya itatoka. Sasa walienda kumwita, alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Maana yake huyu alikuwa anapiga muziki wa Mungu, muziki wenye utukufu wa Mungu, ulikuwa una uwezo wa kuondoa roho mbaya zilizokuwamo ndani ya Sauli. Sasa uelewe, kama ulikuwa na uwezo wa kuondoa roho mbaya, maana yake kinyume cha hapo ni kwamba huo huo muziki kama sio wa kimungu una uwezo wa kuvuta roho mbaya kutoka kwa adui shetani na kuingia ndani ya watu. Ndio hii leo unaona kwamba watu wako kanisani, lakini roho za uzinzi zimetapakaa ndani ya kanisa. Unaona watu wako kanisani, lakini hofu ya kumwabudu na kumcha Mungu haipo ndani ya kanisa. Unajiuliza ni kwa nini? Nani ametoroga? Nani ameroga kanisa? Lakini kumbe ni hila za adui shetani, kwa kutumia mipango na mikakati ya siri ameingiza mambo ambayo yanaleta roho mbaya ndani ya kanisa, yanaleta roho za uovu ndani ya kanisa, na watu hawalioni hilo. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Hebu niseme hivi, hatuwezi kulifananisha kanisa na dunia, au hatuwezi kulipamba kanisa sawa na dunia, na hatuwezi kuwavuta watu walio nje Ya kanisa waje ndani ya kanisa kwa kulifanya kanisa lifanane na duniani. Sikiliza, hilo jambo haliwezi kutokea. Utawaleta hao hao, lakini wakija huku hawatakuja kubadilika. Watakuja kwa sababu wanaona mambo tunayofanya huku na mambo tunayofanya huku ni sawa. Kwa hiyo bora tu nikae huku kwa sababu wataniona ni mtu wa Mungu, lakini ndani yake hana utu wa Mungu. Ninaomba nikusii sana mtu wa Mungu, Bwana akusaidie kuweza kutambua na kuona haya. Na nizungumze na wale ambao ni watumishi wa sifa na viongozi wa sifa makanisani. Naomba jaribuni kujifunza kumtumikia Mungu na kumwimbia Mungu kwa utukufu wa kimungu. Ninazungumza hapa na wanamuziki. Inawezekana wewe ni mchungaji na unasema kazi zote nimewaachia wanamuziki, lakini huchunguzi na unaona kwa sababu watu zikiimbwa nyimbo watu wanafurahi na unasema ni sawa. Lakini nataka nikusihi, fuatilia vizuri, elewa mambo. Bwana Yesu apewe sifa. Usije ukajanjiwa na shetani na ukadhani unamtukuza Mungu na kumbe sivyo. Bwana apewe sifa. Jambo la sita nilizungumzia ambalo shetani ameingiza ndani ya kanisa kwa siri. Nasema mitindo na fasheni za kipepo. Mitindo mbalimbali na fasheni za kipepo ndani ya kanisa. Sasa mitindo hapa nazungumzia staili mbalimbali ndani ya kanisa kwa ujumla. Naweza kuzungumzia mitindo ya uvaaji ndani ya kanisa. Na hapa ukiigusa namna hii watu wengi hawapendi. Anasema wewe ni mtu wa miaka ipi? Tunaenda na wakati. Sikiliza, neno la Mungu halibadiliki. Biblia inasema yeye ni yule yule jana, leo na hata milele. Kama alivyokuwa kwa kina Elia, kama alivyokuwa kwa kina Elisha, vile vile yuko hata leo, hajabadilika. Ila wewe ndiye umebadilika. Kwa hiyo huwezi kubadilika wewe alafu ukamfanya Mungu abadilike akufuate wewe. Haiwezekani. Ni wewe ubadilike umfuate Mungu. Ila usipobadilika Mungu hawezi kukufuata. Tunabadilika, anasema ili tufanane naye. Hatubadiliki ili yeye afanane na sisi. Sijui unanielewa hiyo logic yangu. Hatubadiliki ili tu yeye afanane na sisi, ila tunabadilika sisi ili tufanane na yeye. Kwa hivyo hivi leo kuna mitindo ambayo shetani ameingiza ndani ya kanisa na imeingia kidogo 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 kidogo, na baadaye imepata nafasi. Kumbuka, shetani anapolianzisha jambo hawezi kulianzisha ghafla, analileta taratibu taratibu mpaka mwisho wa siku linazoeleka kwenye macho ya watu, mpaka mwisho wa siku linazoeleka kwenye masikio ya watu, mpaka mwisho wa siku linapozoeleka kwenye akili za watu. Likishazoeleka wataliona la kawaida, kwa hiyo litaendelea. Yako mambo mengi leo ambayo yamezoeleka, yameingia kwa siri kidogo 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 kidogo. Unaona, yaliingia watu kuvaa suruali ndani ya kanisa kidogo kidogo, wakasema hapana, na Ulaya wanavaa, maendeleo, na kwetu sasa tuvae suruali. Lakini mimi nikwambie, kanisa la mwaka 1980 na mwaka 1970 kule Ulaya walikuwa hawavai suruali. Wameanza kuvaa leo walivyopotoka, walivyoharibika. Na sikiliza nikwambie, mtu wa Mungu, sio kila kitu kinachotoka Ulaya ni cha kuiga. Unaiga na vitu vingine vya kipepo na mafundisho mengine ya kishetani. Unaiga eti kwa sababu yametoka Ulaya. Nataka nikwambie ni hatari mno. Sasa leo hii watu wengi wameingiza hii fashion. Wako ndani ya ibada, wamevaa suruali. Okay. Na watu wanaona ni sawa. Okay. Unaweza ukasema kwamba umeokoka juzi, sawa. Mimi sina na neno na wewe ambaye umeokoka juzi.
Lakini okay, umeokoka miaka 5 iliyopita, umempokea Kristo miaka 10 iliyopita, lakini bado unavaa suruali ndani ya kanisa na nje ya kanisa. Unaweza usinielewe. Utasema sasa huyu ni mshamba, ametokea wapi? Hili ni neno la Mungu, na mimi hapa ninanena yale tu ambayo Mungu ananisihi ama amenigusa niweze kuyazungumza. Leo wako watu wanavaa nusu uchi ndani ya kanisa na watu wanafikiri ni sawa. Hebu sikiliza, kama kanisa la leo litavaa nusu uchi, ni kanisa lipi litawahubiria makahaba waweze kuokoka? Kanisa lipi? Maana watakuuliza wewe na sisi tunafanana. Kama suruali wote tunavaa, kama nguo fupi wote tunavaa, kama nguo zilizobana na kuchora maungo sote tunavaa. Kama ni lipshaini sote tunatoa paka. Sasa wewe unatuhubiria nini? Hii ni hatari, sio mpango wa Mungu. Alafu nikiachana na hili jambo la mavazi, kwenye hili jambo la mavazi nafikiri kile kitabu cha Torati 22 mstari wa 5 sema mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanaume. Nasema hivi, na watumishi wa Mungu wengi wamekuwa wakielezea hayo. Okay, jambo lingine ambalo ni mtindo na fashion ambazo shetani ameingiza ndani ya kanisa. Unaona watu wanavaa mavazi ambayo hata wanaume wanavaa mavazi yanabana mwili wao. Yaani yanabana mwili wao mpaka unaona kila kitu, mwanaume. Na mwingine vinguo vinashika mwili. Mwanaume yuko ndani ya kanisa. Hapana. Nashangaa wakati mwingine na watumishi wa Mungu kabisa, matiti yao yanaonekana yako wazi, wa mama. Watumishi. Hapana, huo haukuwa utaratibu wa Mungu wala sio mpango wa Mungu. Kanisa haliendi na wakati. Sisi tunaenda na neno linavyosema. Hatuendi na wakati, tunaenda na neno linavyosema. Jambo lingine unaona umma kanisani kumekuwa na namna fulani, unaona kanisa limepambwa na ni kama disco hivi. Kama disco, yani kama disco. Sijui unanielewa ninaposema kama disco? Yani kanisa limepambwa kama disco. Mandhari na mazingira ya kanisa ni kama disco. Zimewekwa na disco light ndani ya kanisa. Disco light ndani ya kanisa. Hivi unajua ya kwamba kilichowafanya wale watu wakaweka vile vitu na wakaweka katika majumba ya starehe, wakapunguza na mwanga, kukawa na mwanga wa blue tu ndio uko ndani, mwanga hafifu uko ndani. Na hivi leo unakuta watumishi wa Mungu ndani ya makanisa wametengeneza na kupamba makanisa kiasi ambacho nakuta kanisa lina mwanga hafifu, giza, ibada za usiku giza giza, mwanga wa blue, mwanga mwekundu, sema tuko tunamwabudu Mungu. Lakini kimetokea wapi hicho kitu? Ndio ulikuwa utaratibu ndani ya kanisa la Mungu hapo zamani. Utasema kwamba taa zikuwepo. Okay. Taa zimegunduliwa miaka mingi. Zaidi ya miaka hiyo ya 1980 hizo taa zilikuwepo. Lakini uliwahi kuziona ziko ndani ya kanisa? Kama umefuatilia, utasema si hatuishi mwaka 1980. Okay, na Biblia haijaandikwa kwa ajili ya watu wa mwaka 1980. Imeandikwa hata kwa ajili ya watu wa leo. Sikiliza, hivi vitu vinaonekana ni vidogo machoni pa watu, lakini mbele za Mungu ni machukizo. Na watu kwa kufanya hivyo wameondoa uwepo wa Mungu ndani ya nyumba za ibada. Neno la Mungu halitabadilika kamwe. Huu ndio msisitizo wangu. Neno la Mungu halitabadilika kamwe, ila watu ndio wanapaswa kubadilika sawa sawa na neno la Mungu. Bwana apewe sifa. Haleluya. Sasa jumla ya mambo yote ninataka nikwambie nini?
Ama unapoona mambo ya namna hiyo, nini cha kufanya? Maana itakuwa ni vibaya kama nitazungumza na wewe lakini nisikupe suluhu ama suluhisho. Jambo la kwanza, nitakupa tu mambo ama niseme ushauri wangu sasa, ushauri ambao natoa. Jambo la kwanza, toka haraka maeneo ya hatari kama hayo. Unaihatarisha nafsi yako na jehanamu. Toka haraka maeneo ya hatari kama hayo, unaihatarisha nafsi yako na jehanamu. Okay, unaweza kushauri, lakini kama hawatakuelewa si dhambi. Na mimi sihamasishi watu kuwa na movement tu zisizo na utaratibu, lakini nahamasisha watu waweze kuhakikisha ya kwamba nafsi zao ziko salama, nafsi zao wahakikishe ya kwamba wanamwabudu Mungu. Kwa hiyo toka kwenye maeneo kama hayo. Hayo ni maeneo ya hatari. Kuna mifumo unaweza kushauri, lakini kuna mifumo hata kushauri kwenyewe ni ngumu, maana hawawezi kukupa fursa ya kukusikiliza, na watakwambia unaharibu hayo mambo, umeyatoa wapi wewe, umeasi. Lakini wakishindwa kusikia ushauri wako, toka haraka, tafuta mahali unapoweza kumwabudu Mungu wa kweli, ama kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Jambo la pili, kama umekuwa ukipitia na ukiwa katika mazingira ya namna hiyo, ufanye nini? Tubu na kuokoka. Umwabudu Mungu katika roho na kweli peke yake. Tubu, yani fanya toba na uamue kuokoka, na umwabudu Mungu katika roho na kweli kupitia Yesu Kristo peke yake. Sio utumie viambata vya imani. Nasema viambata vya imani. Tubu na kuokoka. Jambo la tatu, kanisa libadilike. Wito wangu, kanisa libadilike. Ikiwa wewe ni mchungaji, kiongozi ama mchungaji na umelisikia somo hili, naomba ufuatilie na umsihi Roho Mtakatifu aseme na wewe. Ninaamini Roho Mtakatifu atakushuhudia na urejee kwenye misingi ya neno la Mungu na kweli ya Mungu. Hapa nazungumza na watumishi wa Mungu. Ikiwa wewe ni mtumishi wa Mungu, badilika. Badilika sasa na urejee kwenye msingi ya neno la Mungu na kweli ya Mungu, ili uweze kulijenga kanisa la Kristo na kuliandaa kanisa litakalokwenda kumpokea Yesu Kristo katika ile nyakati ama zile siku za mwisho litakapokwenda kumpokea Kristo. Anasema hivi ya kwamba hata kuja kulichukua kanisa lililo na kunyanzi. Kwa hiyo wewe mtumishi wa Mungu, Mungu amekupa jukumu la kuandaa kanisa lisilokuwa na kunyanzi. Kwa hiyo nikusihi sana mtumishi wa Mungu mwenzangu kwamba ikiwa wewe ni miongoni mwao na mambo hayo unaona yako ndani ya kanisa, ni wakati wa kusimama na kusema hapana. Usiogope watu kuhama kanisa. Haina haja ya kwenda na kuwa na watu 5,000 alafu kumbe hauna hata mtu mmoja ambaye umemtengenezea Mungu. Okay, sikiliza. Mungu amekuamini na amekupa jukumu la kulitunza kanisa na kuliandaa kanisa, kulilisha chakula cha uzima kupitia neno lake. Manake una jukumu na una wajibu wa kuliangalia kanisa. Kwa hivyo ni heri kabaki na watu wachache, lakini walio tayari kusimama na Mungu na kutembea na Mungu kwa utakatifu. Mpendwa msikilizaji, na wewe ambaye umekuwa ukinifuatilia, Nimetumia dakika nyingi, lakini ninaamini kwa mtu ambaye anapenda kujifunza, unaweza ukawa umetega sikio lako na kujifunza. Niseme tu hivi, huu ni wakati wa mwisho. Tengeneza mambo yako. Bwana yu karibu. Mungu ama Yesu Kristo anakuja kulichukua kanisa. Huu ni wakati wa mwisho, ndugu yangu. Tengeneza mambo yako, weka mambo yako sawa sawa. Bwana yupo karibu, anakuja kulichukua kanisa lake, anakuja kuchukua kanisa lililo safi. Na Biblia inasema ya kwamba utakatifu, pasipo hiyo tiketi haiwezekani kumwona Mungu. Hebu tuache kupoteza muda na wakati. Tunafanya mambo mengi, tumeingiza taratibu nyingi, lakini hazina utakatifu na wala hazitusogezi kwa Mungu, ila zinatupeleka mbali na uwepo wa Mungu. Mtu wa Mungu, niseme na wewe, tengeneza mambo yako. Mwisho wa mambo yote ukaribu sana. Huo ndio ujumbe wangu, na niseme hivi, kama umenisikiliza na hujasikia na kuniona kama mimi mwanadamu ninasema na wewe, lakini ukaamini ya kwamba Mungu amezungumza na wewe kupitia kinywa changu tu, na ukasema ninataka kurudi kwa Mungu, nataka kutengeneza na Mungu. Hebu nifuatishe sala hii, nifuatishe sala hii ndugu yangu. Sema maneno haya kwa imani, maana Biblia inasema ya kwamba kwa moyo mtu huamini na kwa kinywa chake atakiri hata kupokea wokovu. Hebu nifuatishe sala hii, wewe ambaye unataka kugeuka, kubadilika na kuokoka. Fuatishe sala hii, sema, fuatishe sala hii, sema: Baba Mungu wa mbinguni, ninakushukuru kwa neno lako ambalo umemtumia mtumishi wako kuweza kusema na mimi. Nimesikia na kuelewa, nami nimetambua ya kwamba nimekukosa, nimekukosea wewe Mungu wa mbinguni. Na Bwana, unafahamu ya kwamba ikiwa nimekosa, basi neno lako linasema ya kwamba mshahara wa dhambi ni mauti. Lakini Bwana Mungu Mwokozi, ninasogea kwako, ninaomba rehema kupitia jina la Yesu. Ninaomba unirehemu kupitia jina la Yesu. Na mahali pale ambapo nimekukosa, ninauliza toba kwa damu ya Yesu. E Bwana, unisafishe na kunitakasa uovu wangu wote. Na ninaomba leo ulifute jina langu katika kitabu cha hukumu na uliandike jina langu katika kitabu cha uzima. E Bwana, naomba unifanye mwanao. E Bwana Yesu, naomba unifanye mwanao. Na ninaomba haya yote kupitia jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Na ikiwa umesema sala hii pamoja na mimi, unaweza ukaniandikia ujumbe kwenye namba 0682 84 87 57, 0682 84 87 57, au naweza ukanipigia kwa namba 0612 9 221. Narudia tena 0612 9 2 2 2 2 1. Mbili zinakuwa nne hapo, 2 2 2 1. Kwa namba hizo unaweza kuniandikia ujumbe, iwe WhatsApp au kwa kunipigia, Na kwa ushauri zaidi. Mungu wa mbinguni akubariki. Ninaomba amani ya Kristo iwe pamoja na wewe. Bwana akufunulie neema na akupe neema yake ya kuweza kuona mambo katika uhalisia wake na kuchukua tahadhari. Biblia inasema ya kwamba wenye hekima huona mabaya na kujificha. Ukiona mabaya jifiche, usiendelee kutembea katika ubaya. Ondoka katika ubaya, usikae katika njia ya ubaya, usitembee pamoja na waovu, jifiche. Ndio maana anasema mwenye hekima. Ninaamini wewe utakuwa ni miongoni mwa watu wenye hekima ambaye unaweza kuwa umelichukua somo hili na kuona mabaya ambayo shetani amepandikiza ndani ya kanisa na ukachukua tahadhari ya kujificha. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Tukutane wakati mwingine, Bwana akitupa neema. Mimi mtumishi wako penda kujiita udongo katika mikono ya mfinyanzi, tenda kazi wa Mungu Ibrahim Kaduma. Mungu wa mbinguni akubariki sana mpaka wakati mwingine.